Kamishna msaidizi wa polisi ACP Hamisi Issah amesema baada ya kupokea taarifa za tukio hilo wamefika kijijini hapo na kufanya mahojiano na wanakijiji, wanafunzi pamoja na walimu na kubaini kuwa mzee huyo alipoteza maisha baada ya kupigwa maeneo mbalimbali na wanafunzi.
Ni kweli limetokea na limetokea sehemu inaitwa Uganga, sehemu ya tarafa ya Bulongwa, wilaya ya Makete, mkoa wa Njombe. Historia fupi ya shule hii ni kwamba shule hii muda mwingi hao wanafunzi wamekuwa wakianguka anguka shuleni na kupoteza fahamu, na kumekuwa na hadithi ya kuwa walimu wanasimulia kuwa watoto hao mwalimu akiwa anawafundisha wanaweza wakaanguka nusu ya darasa, wote wanakuwa wameanguka na wanapoteza fahamu. Na kijiji hiki kumekuwa na imani za kishirikina ambazo watu wameamini kabisa kuanguka huku kumesababishwa na baadhi ya watu ambao ni wakazi katika kijiji hicho.
Tukio hilo limetokea siku ya tarehe 28 ya mwezi Oktoba ambapo kamanda amesema kwamba wanafunzi wameeleza jeshi la polisi kwa mzee Issah Pilla alipita maeneo ya karibu na shuleni hapo huku akichuma majani ya miti na kuwanyoshea vidole wanafunzi, jambo lililopelekea baadhi ya wanafunzi kuanza kuanguka huku wakizungumza lugha zisizoeleweka.
Mzee mmoja anaitwa Issah Pilla ambaye ni marehemu hivi sasa alipita maeneo ya shule na kuanza kuchuma majani ya miti tofauti tofauti maeneo ya shule, na wanafunzi walipomuona waliweza kumfukuza na kumkamata na kumpeleka kwa afisa mtendaji. Huyu mzee, vijana wanafunzi wa shule walikuwa na fimbo, waliweza kumpigapiga huyu mzee na kumwacha hapo kwa mtendaji. Kutokana na kile kipigo ndicho kilichopelekea huyu mzee akafariki.
Katika jitihada za kurejesha amani kijijini hapo, kamishna msaidizi wa polisi amesema wanawashikilia baadhi ya watu waliotajwa kwenye mkutano wa kijiji na kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Makete, huku upelelezi ukiendelea ili kuwabaini wahusika wa tukio hilo.
Nilipoanza kuwahoji wale wanafunzi wale walilielezea ile tukio. Ni kweli kuna tukio lilitokea na mzee huyu kweli alipigwa, lakini cha ajabu ni kwamba wakati wanawahoji wale watoto waliweza pia kupoteza fahamu na kuanguka mbele ya jeshi la polisi waliokuwa wanawachukua maelezo pale na kuanza kuelezea vitu ambavyo sio sawa sawa.
Kutoka mjini Njombe, Emmanuel Mkulu, EATV saa moja.